Taarifa nyingine inasema ya kwamba Clement Mzize na Young Africans kuna kizungumkuti hapo, na Yanga ameposti taarifa ya kusema ya kwamba ofa imekataliwa. Bana Mikoi, kijana ambaye anaonyesha performance nzuri sana, tumeona hata katika mashindano ya Chani, lakini kumekuwa kama kuna mzozo. Ukimtazama meneja wake ambaye anamsimamia ni kama anasema, tumeona juzi ameibuka na kusema Young Africans wana roho mbaya, ni kama wanamkatalia kijana. Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na Clement Mzize. Mikoi Kisugu, ni kama Young Africans wanabana kijana kuto kwenda kucheza nje.
Clement Bull Striker.
Umekiri ya kwamba Clement
Striker mzuri, ametufungia magoli mawili na ndio sasa hivi anaongoza kwenye mashindano ya CHAN. Lakini kabla sijataka kumjibia nitoe hadithi moja ndogo sana. Enzi zangu mimi nikiwa mdogo Dar es Salaam hii, kuna kifaa kimoja kinaitwa tenga.
Tenga.
Sio la tenga, tenga. Nikiamua kukamata njiwa wa jirani, huwa anachukua mchele na umwaga, afu lile tenga nafunga kamba ndefu na tega hivi.
Tego.
Njiwa akitua wala anadonoa taratibu moja moja, njiwa itafika mahala atafika kwenye tenga ataona mchele uko mwingi. Mimi nafyatua ule mti, njiwa anafanyaje?
Naingia.
Mzize ameingia sehemu ambako siko.
Naomba tuweke wazi ya kwamba
Mzize amenasa kwenye mtego na ngumu kwenda kumnasa.
mtego gani Mikoi?
Ngoja nikwambie, kila mwanadamu ana asili yake. Moja katika vilabu ambavyo havina asili ya kuuza mchezaji Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africans.
Wanabania sana wachezaji.
2010 kuna striker mmoja alikuwa anaitwa John Tegete. Alipata ofa ya kwenda kucheza Sweden. Mechi ya kwanza hakuna mwana Yanga anaweza kukataa, alifunga magoli 5. Wa Sweden wanajichanganya, wanasema huyu ndio striker tunamtaka.
Tunamhitaji huyu.
Yanga walimrudisha kwenda kucheza Simba na Yanga Mwanza, anatufunga Simba goli 1. Aliuzwa. Aliuzwa. Acha ya Tegete. Kumbuka kuna mchezaji mmoja anaitwa Mrisho Alfani Ngasa.
Alfani yanko.
Aliuzwa.
Sasa tunayo
Brother, kuna muda lazima tusimame ukweli. Tusimame kama Watanzania na tuamini kwamba business, mpira ni biashara, tunakubali, lakini pia kuna maslahi makubwa na maslahi mapana ya mchezaji lazima tuangalie.
Unataka kusema nini?
Mchezaji kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, maana yake nguvu sio zinaongezeka, nguvu zinazidi kufanyaje? Kushuka.
Napungua.
Tuamini Mzize kuna familia inayemtegemea. Leo hii ofa anayoipata kwa namna moja au nyingine, Dar es Salaam Young Africans ndio wamiliki wa mchezaji, waangalie maisha ya baadaye ya mchezaji huyu.
Yanga wamegoma, wamesema imekataliwa Mikoi.
Mimi najua sio hilo tu ndio asili yao,
Ni kama samani wanampa samani.
lakini leo tujaribu kuangalia uhalisia. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wangekuwa wao si viongozi wa Yanga, Mzize ingekuwa ndi mtoto wao, alafu anapata ofa, wewe Singano ndio kiongozi wa hiyo timu, wangekuonaje? Wangekuonaje? Kuna muda mwingine tuache ushabiki huu. Sisi washabiki kuna muda mwingine tunakuwa wanafiki. Tunaangalia maslahi makubwa ya timu zetu hizi. Kesho na kesho kutwa Mzize tukinywa naye kahawa tunamcheka, alikuwa stoka la Yanga yule. Kapotea bwana. Isikilize Singano. Hili jambo ni kusiria sana.
Jambo la Mzize.
Naamini kama tutaacha unafiki wa Tanzania, tunakiri kwamba Mzize kweli ni mchezaji ambaye ana mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Wangempa nafasi kijana kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Wapo wachambuzi kwenye hili swala wanasema ya kwamba meneja wa Clement Mzize aangalii thamani ya klabu, anajiangalia yeye mwenyewe. Wao wachambuzi ya kwamba Clement Mzize Young Africans wanampa thamani kubwa sana, lakini meneja ambaye anamsimamia Clement Mzize yeye hapo kumekuwa na sintofahamu. Natumai hili swala Mikoi Kisugu umeliona. Kuna namna ambavyo meneja anataka hili lakini Young Africans anataka hili. Lakini wachambuzi wanasema ya kwamba Young Africans wanafanya jambo la muhimu, wanaikuza thamani.
Kwanza tunazungumzia wachambuzi hao wenye ithibati au hawana ithibati. Wachambuzi gani wanazungumzia?
Sasa hapo watajibu wenyewe.
Ah, no. Ngoja. Ngoja, tuende taratibu. Hawa wanaozungumzia wachambuzi wana ithibati au hawana ithibati?
Wanao ithibati.
Hawana. Hawa Dar es Salaam Young Africans kwa meneja wa kwanza leo. Ngoja twende taratibu. Twendeni na kumbukumbu. Yuko mchezaji anaitwa Metacha Mnata.
Alifanyaje Mikoi?
Tulia.
Hawakumwambia lazima mkatae Jemedari Saidi ndio tukusajili.
Walimwambia kwamba
Hawakumwambia achana Jemedari Saidi ndio tukusajili. La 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 la. Nyamaza kuli. Wewe Singano, acha unafiki, zungumza ukweli. Mike itakusuta hii. Hawakumkataa Jemedari Saidi.
Tuendelee Mikoi.
Kabla ya kuendelea, twende step by step ili kuona namna ambavyo hawa mawakala na Dar es Salaam Young Africans tatizo ni nini?
Ndo tunataka tuchagize hapo
Tatizo kwamba Yanga hawana asili ya kuuza, huo ndio ukweli.
kwamba Yanga wanabania.
Wao wanatafuta visingizio. Ngoja nikupe mfano. Juzi katika kufuatilia yangu, ofa ya kwanza Mzize amepata kutoka Libya.
Saudia.
Libya. Klabu inakwenda kuchukua dola 900,000. Zaidi ya 2 billion point 3. Wakala anaujiwa anasema nimeikataa hii ofa kwa sababu moja, kwanza kabla ya kuangalia pesa nimeangalia mazingira ya mchezaji kule na mako anakokwenda kuishi.
Na hiyo ndio
Tulia wewe Singano, wewe tulia.
Tuendelee.
Tulia wewe. Yaani wewe ukishanipigia mimi simu na kuongea na mimi akili yako ikae sawa sawa. Maana yake meneja anaangalia pia maslahi na maisha ya mchezaji wake kule afanyaje? Haendako. Ikatoka ofa hiyo ikaja ofa Saudia, ikatengenezwa mpango ndani ya viongozi wa Yanga, mimi namjua, akamtengeneza mtu kujifanyia manager amepata ofa. Alivyoambiwa leta official alileta. Ah, jibu watu wakusikie, sio unanyongonya, jibu.
Tuendelee.
Sio tuendelee, twende wewe si mwandishi. Alivyoambiwa lete ofa official walileta.
Kule.
Shida ya manager iko wapi? Nyinyi ndio mmekaa mmesimama, wakala wake na matatizo, wakala wake tatizo liko wapi? Tatizo semeni ukweli kwamba Yanga hawana asili ya kuuza wachezaji. Mrisho Ngasa nimetoa mfano. Meneja yake alikuwa na tatizo, aliuzwa. Leo Faisal Salum, Feitoto. Yanga pale ametoka kujionelea mtoto mjini na klini. Amri imetoka. Maombi yamesimama. Na kuombeni nyinyi mizali mmeniomba na kusikilizeni ombi. Na mimi sikilizeni ombi langu. Nakumbuka nayo toa kauli. Na ukisema unapata ofa.
Tuendelee Mikoi.
Singano, kuwa huru. Jiweke huru mbele ya Mungu kwa kusema ukweli. Dar es Salaam Young Africans kwenye management kuna matatizo juu ya kuuza wachezaji.
Mikoi, shida nini? Kijana Mtanzania huyu.
Tulia Singano. Tulia Singano. Tulia Singano. Twende taratibu. Hapa kuna shida
Yanga
Afrika. Na shida hii si kwa sababu management hii ni asili yao.
mwendelezo wao.
Jana wakati nafuatilia nimesikia kiongozi mmoja aliwahi kuongoza Dar es Salaam Young Africans. Mimi nasema bora tumwache tuendelee mambo mengine. Mwache.
Mikoi, Ahmed Ally naye pia aliibuka akausifia ubora wa Clement Mzize. Shida ya Young Africans kwa namna ambavyo sakata linaendelea inaonekana ni ngumu sana kuondoka dirisha hili la usajili, lakini zipo taarifa nyingine zinasema kwamba Shani ndicho kigezo ambacho kinamsababisha Mzize asiondoke mapema, lakini kwa namna ambavyo
Singano, acheni kupotosha waandishi wa habari. Nyinyi mnajua kwa nini Mzize hauzwi. Nyinyi mnajua kuna masharti, kuna mtu lazima apewe milioni 200 ndio Mzize auzwe, wewe hujui?
Kuna mtu anatakiwa
Ngoja ngoja ngoja. Wewe hujui? Ngoja ngoja ngoja, tuongee ukweli sasa, tuache serious.
hizo taarifa
No. Ngoja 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 ngoja. Wewe hujui?
kwamba
Kama kuna mtu anaweka masharti lazima apewe milioni 200 ndio Mzize auzwe, wewe hujui?
mimi sina hizo taarifa.
Acheni nyinyi waandishi bana. Semeni ukweli. Lakini nyinyi waandishi, Mungu aliwaona kabla hajaleta wanadamu katika dunia. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, kasome kwenye Injili utapata maneno.
Bana, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo na Mikoi Kisugu, lakini tumeona juzi mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans wakiwa na Ahmed Ally, lakini walikuwa katika nyuso za tabasamu sana na furaha. Mikoi, ni kama Young Africans wanafurahi sana wakiwa na Ahmed Ally. Nadhani ile post wewe mwenyewe pia uliiona.
Ahmed Ally ni msemaji wa klabu kubwa.
Ahmed Ally ni msemaji wa klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Kwenye nchi 54 vilabu 810 vinavyoshiriki ligi kuu katika bara zima la Afrika. Simba ni ya 5. Nani hataki kuenjoy na msemaji wa Simba pindi alipomuona aidha barabarani? Wewe katika akili yako.
Ina maana kila mtu
Ngoja ngoja.
hata mashabiki wa Young Africans umeona wamefurahi.
Ngoja kwanza. Wewe msemaji wa klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika kwenye renki la CAF, sio kwangu mimi Kisugu za kusema labda akatoe Mbagala, msemaji wake nani hatamani kumuona na kuenjoy naye? Na ndio maana juzi umemuona mdogo wangu Godi, na ndio maana juzi umemuona mdogo wangu Famau. Nionyeshe picha ya Kevo aliyokaa na Ally Kamwe aliyefurahi kupita juzi.
Ni kama ile ndo good moment kabisa yani.
No, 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 nisikilize, nisikilize. Wana enjoy, wanafurahi. Wewe fikira yako hapa anawekwa Ali Alphonse, hapa anawekwa Ahmed Ally. Nani anakubalika zaidi? Hapa msemaji wa klabu ya 12 kwa ubora, hapa msemaji wa klabu ya 5 kwa ubora. Watu wanaenda wapi?
Kwa tafsiri ambayo nimeiona juzi.
Ah, no, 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 ngoja ngoja. Sabi.
Ndio maana kwa
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kina Godi.
wapongeze.
Sana kina Godi.
Wamefanya.
Juzi wamepata bahati kwenye maisha yao, wameenjoy. Sasa zile raha wao walizoziona juzi, sisi wenzao tunazipata siku zote.
Tuweke nukta, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo Mikoi. Natumai next time tutakuja kuendeleza pale tulipoishia. Kwa leo shukrani sana.
Asante, niwashukuru sana Cawabe. Mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi kubwa, nalipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo hii lazima tujue kwamba timu yetu imeshatinga robo finali katika mashindano ya CHAN. Moja ya mashindano bora sasa katika bara la Afrika, na tumekwenda kutengeneza rekodi nyingine katika Afrika yetu. Kwa mara ya kwanza timu ambayo inaongozwa na kocha mwenyeji, maana yake tunamzungumzia Ahmed Morocco, na kwenda kumzungumzia Juma Ramadhani Mgunda na ndugu yangu Jamhuri Kihwelo Julio. Tuwapongeze sana, tuwape support sana kwa kazi kubwa, kazi nzuri walioifanya. Lakini kikubwa ni waombe tu wa Tanzania tuwe tunashiriki kwenda kuipa support timu yetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanakwenda kukamilika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan.